Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala zinazotoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ikikuonesha shughuli mbalimbali inazofanya hapa nchini. Leo tuko mkoani Singida ambapo Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa majengo ya serikali na taasisi nyingine za umma. Pamoja na miradi iliyokamilika, baadhi ya miradi inayoendelea kutekelezwa na TBA katika mkoa wa Singida ni ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya Itigi, nyumba ya mkuu wa wilaya ya Ikungi na nyumba za viongozi wengine wa wilaya hiyo, sambamba na miradi mingine ya taasisi za umma.
Kwa mfano, kwa mradi wa Itigi tunaenda vizuri katika swala la malipo. Mshitiri amekuwa akitoa fedha kila unapokuwa ume raise certificate kama unahitaji fedha, naye anakuwa analipa. Hatuna tatizo katika hilo. Kadhalika katika miradi ya TIA, hiyo nayo hakuna tatizo katika hilo, japo kulikuwa kuna ucheleweshaji kidogo, japo tulitumia fedha zetu za ndani kukamilisha mradi huo, kwa sababu mradi ulikuwa unahitajika ndani ya muda mfupi sana ili wanafunzi waweze kuhamia. Kwa hiyo tulazimu kutumia fedha zetu tulizokuwa nazo kuweza kukamilisha mradi huo. Tunashukuru Mungu, mradi ulikamilika kwa wakati na wanafunzi waliweza kuhamia.
Ujenzi wa ofisi ya halmashauri ya wilaya ya Itigi utakapokamilika utakuwa mkombozi kwa wananchi wa halmashauri hiyo na kuchochea maendeleo yao, kama wanavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Pius Luhende na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Ali Minja.
Mradi huu kwa kweli wananchi pia wananufaika. Kama mlivyofika, mtakaofika pale mtaona vibarua karibu wote wanaojenga pale jengo la Itigi ni wa Itigi hapa. Kwa hiyo automatically kuna vijana idadi kubwa wamepata ajira. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao pia wamepata wanauza nani, kwa mfano haya madini ya ujenzi, mchanga, mawe, lakini magari yao pia yanasomba, kwa hiyo wanapata pia income kutokana na ujenzi wa jengo hilo. Tutumie hizi taasisi za umma kwa sababu zinatoa ajira na vile vile sasa hizi taasisi za umma zinapunguza gharama ambazo zingine zingeweza kwenda kwa watu ambao sio wazuri, pengine mkaingia kwenye migogoro ambayo haifai.
Vifaa vya kutosha pale, nondo wameleta nondo za pesa nyingi sana ziko pale ambazo zitatosha kwa ajili ya kumaliza kazi kabisa. Hata wenzetu wengine ambao wana miradi kama hii, ni vizuri kuwa na mazungumzo ya karibu na watekelezaji ambao wanatekeleza mradi wenu ili kujua matatizo yanayowakabili ambayo yanawasababisha wenyewe washindwe kutekeleza kwa muda ambao mmekubaliana, kuliko kuenda kulalamika mbele ya vyombo vya habari ambapo inakuwa haina tija kabisa.
Utekelezwaji wa miradi ya TBA umejikita katika ubora wenye viwango vinavyotakiwa na gharama nafuu. Hii inadhihirisha kuwa miradi inayotekelezwa sehemu mbalimbali hapa nchini iko katika viwango vinavyotakiwa.
Kubwa tunachosimamia katika miradi yetu ni vitu vitatu, kwa maana quality, control quality, time pamoja na cost. Yaani tunajitahidi sana kufanya miradi ya serikali kwa bei ambazo ni elekezi na pia ambazo zina manufaa kwa taasisi za umma ili kuweza kuwahudumia wananchi wengi zaidi na taasisi nyingi zaidi za serikali. Lakini vile vile tupo katika kusimamia ubora, yani kitendo ambacho mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania anatusisitiza wataalamu wake tukiwa site ni kuzingatia sana habari ya quality.
Washitiri wengi waliotekelezewa miradi yao wameendelea kuiamini TBA katika utendaji wake wa kazi. Na hapa shuhuda inatolewa na viongozi wa
Katika chuo chetu husika hatuazimwe.
Kufanyia mitihani na kusomea.
serikali ya wanafunzi wa Chuo cha Uhasibu Tanzania TIA kampasi ya Singida pamoja na meneja wa kampasi hiyo iliyofaidika na huduma za Wakala wa Majengo nchini TBA.
Lakini baada ya majengo haya tulikuwa tukipata tabu sana, sababu viongozi na walimu walikuwa wakifanya jitihada kuazima majengo vyuo vijirani, utumishi na shule hapo ya Abet ya nani primary and secondary kwa ajili ya kufanyia mitihani na kusomea.
Tunashukuru TBA kusimamia hili jengo mpaka kuisha hapa, na jingine nadhani ni ile kule, nadhani pia limeshakwisha, tunatumia kama darasa kidogo, tumepata nafuu ya watu kuzunguka, tunasomea katika chuo chetu husika.
Kuna miradi mingi ambayo tumeweza kufanya nao, imeweza kukamilika Ubora wa hali ya juu, na kimsingi ni miradi yote imeweza kukamilika kwa wakati.
Katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, TBA imekuwa ikitekeleza sera yake ya kuhakikisha ajira zisizo na utaalamu wa juu zinatolewa kwa wakazi walio katika eneo husika la mradi.
TBA kama TBA ni kama imenipatia kama moja ya ajira, kwa sababu vijana wengi wapo mtaani hawana kazi. Kwa hiyo ninapofanya kazi TBA ni kama faida mojawapo. Kuna kazi zingine ambazo nimenufaika nazo na hii kampuni. Kwa mfano nimejifunza ufundi baada ya kutoka shule.
TBA nimenufaika kwa sababu kwanza moja ni ajira, nimepata ajira. Kwa hiyo kipato wanachonilipa kinanisaidia kulani maisha yangu nyumbani.
Ni ukweli usiopingika kuwa wakala wa majengo hapa nchini TBA umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa ubora, wakati na gharama nafuu, ikitimiza lengo kuu la kuanzishwa kwake. Hakika TBA ndiye mkombozi wako.